Bado wanaendeleza ile gusa achia licha ya kuwa kocha hayupo.
Kweli gusa achia tumeona kweli wamegusa wameachia wamepata goli 6. Kinachoniuma mimi, kwa nini waudhalilishe uwanja huu?
Sasa wamefanyaje?
Wewe unafungwaje goli la katikati ya uwanja? Goli hujaliona?
Wanasema bahati mbaya.
Bahati mbaya vipi? Yaani lile goli ndio goli bora la msimu mzima haijawahi kutokea. Lile goli linachukua tunzo. Lile goli limeshusha thamani ya ushindi wa leo. Yaani ushindi Yanga sasa ameshinda goli 6 kama hajashinda chochote lile goli.
CAMARA na Coast ilikuwa hivyo.
Goli kama ana cost goli hujaliona goli upo kidole limesogea sogea. Watu katikati ya chaki ya uwanja.
Goli
Katikati ya uwanja, eh?
zikawa mbili.
Katikati ya uwanja. Wewe umeona watu wamezalilishwa. Ujue Ken Gold ni timu ambayo haifai hata kucheza ligi kuu. Na sio ligi kuu tu, hata ligi daraja ya kwanza haifai.
Basi wachukue wapi?
Kwa mahesabu ya kawaida mpaka sasa hivi Ken Gold wana pointi 6. Wamecheza karibia michezo 17 mpaka dakika hii tunaongea. Kwa mahesabu ya kimpira mpaka sasa hivi Ken Gold haifai kucheza ligi kuu. Inatakiwa itolewe ligi kuu msimu ujao isije kashiriki tena. Hata kama ikipanda daraja tutafute timu ya kuipa icheze. Sio Ken Gold. Wewe haiwezekani kila mechi unagawa upenzi, kila mechi unagawa penzi, kila mechi unagawa utamu, kila mechi. Wewe michezo 17 umeshinda mchezo mmoja, umesare 3, wote umefungwa. Haina hadhi ya kucheza. Na ndio maana sikushtuka Yanga leo kushinda goli 6. Sikushtuka Yanga kushinda goli 6 kwa Ken Gold kwa sababu ndio timu dhaifu haijawahi kutokea kwenye ligi kuu ya Tanzania. Toka ligi ianzishwe haijawahi kutokea timu dhaifu kama Ken Gold. Na ndio maana niliwaasio mashabiki wa Yanga mechi sio kushangilia. Waitakiwa wanyamaze tu.
Wangekaa kimya.
Ah, kimya nyamaze. Mimi Simba nikimfunga Ken Gold sishangilii. Si mlikuwepo hapa KMC nyinyi mlikuwepo tulimpiga mtu.
Lakini mlishangilia sana tu.
Nisikilize. Hamna timu, kuna kitimu kilikuja hapa tulikipiga goli 6 si goli 7 kile. Hatujashangilia sisi tunaondoka tu. Sisi kuna mechi tunazifanya kama mazoezi. Kuna baadhi ya mechi tunazicheza kama nini? Kama mazoezi. Kwa sisi Ken Gold kama mazoezi hapa. Sio mechi ya kushangilia. Na leo Yanga wamepanda kileleni kama status.
Mliwapiga goli chache hapa hapa.
Nisikilize. Nisikilize. Yanga leo amekaa pale juu. Tunahesabu masaa. Tunahesabu masaa, tunaanzia sasa hivi ndani ya masaa 24 hawamo. Pisha mbele. Si kazi zetu tunafanya hivi. Pisha mbele. Pisha mbele. Pisha mbele. Yaani Yanga kama kibajaji kimekaa mbele, si kama greda tunakuja hivi. Gong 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 gong. Pisha mbele ndio sisi.
Wao wanasema hakuna shida, mtakutana tarehe 8.
Tarehe 8 sawa, kwani mimi sibishi.
Alama zao.
Nisikilize. Yanga tu Yanga mpira hajui. Mimi sibishi. Unajua maana ya ligi? Kwani Yanga kunifunga mimi raundi ya kwanza jamani? Au nyinyi mkuepo? Hakunipiga mimi Yanga raundi ya kwanza. Kanipiga mimi goli Yanga raundi ya kwanza. Mzunguko wa kwanza unaisha, anaongoza ligi nani? Nijibu basi. Yanga mimi hajanifunga raundi ya kwanza. Hajachukua pointi 3 kwangu. Raundi ya kwanza ilivyoisha anaongoza ligi nani?
Wao wanataka chukue tena.
Nijibu sasa, umesema atakuja kuchukua pointi kwangu mimi, nimekuuliza swali raundi ya kwanza alinifunga hajanifunga?
Funga
Raundi ya kwanza anavoisha nani alikuwa anaongoza ligi?
Simba.
Basi matokeo yale yale yanajirudia. Kisasi bin haki.
Sasa wakiwafunga si zitapungua alama?
Akinifunga sasa inapungua alama. Si matokeo na copy na kupesti. Kama msimu raundi ya kwanza alinifunga, raundi ya pili pia ananifunga. Pia raundi ya pili tena hao watafungwa na Azam, watafungwa tena na Tabora.
Sasa wamesema wapotezi tena.
Na sisi hatupotezi tena kwa Yanga. Kama matokeo yajirudii na sisi hatupotezi. Kama anajirudia mimi atanifunga kwa Tabora hatoki, kwa Azam hatoki. Changia mada hiyo baba. Kama matokeo yanajirudia, kama atanifunga mimi kwa Tabora hatoki, kwa Azam hatoki. Kama matokeo yanajirudia atafunga Tabora na mimi kwangu hatoki.
Kwanza
The return of champion.
Shindana.
This is the return of champion.
ndugu mwandishi, mganga wake leo amesemaje? Huyu ndo analogaga Yanga ifungwe. Mganga wake leo kasemaje?
Ah, sasa ona sasa watu wa Yanga wamekuja.
Ndio hata kumjibu.
Ona watu wa Yanga wamekuja sasa. Ah, ona watu wa Yanga wamekuja.
Kwa sababu klipu zake zipo. Oh, mganga babu, niletee jezi ya Yanga.
Nisikize, sikiza, mimi sikufichi. Ngoja nimwambie huyu, ngoja nimueleweshe huyu.
Alichukua jezi ya Yanga, alichukua jezi ya Yanga ya msimu huu akaipeleka kwa babu yake.
Ngoja nimueleweshe kitu.
Leo mechi ya leo vipi?
Wewe sisi hatufichi, nisikilize. Sisi hatufichi. Ili sisi tuwe mabingwa lazima tukutake mabaya, na sisi tunafanya kweli ubaya ubwela. Msimu sisi tulivyo, ngoja nikueleweshe kitu. Huu msimu sisi tulivyo, mwana Simba wote kwanza tuna mioyo wa wema, tuna mioyo ya ubaya tu msimu huu. Sisi ni ubaya, hatucheki na mtu sisi msimu. Yaani msimu kama wewe shehe unafanya ibada kwa ajili ya Simba chukua ubingwa. Kama ustazi unafanya ibada kwa ajili ya Simba chukua ubingwa. Kama wewe daktari tibia sana Simba chukua ubingwa. Kama mchawi roga Simba chukua ubingwa.
Mimi nachomwambia ni kitu kimoja.
Sisi shida yetu ni ubingwa.
Mimi nachomwambia ni kitu kimoja. Yaani hawa kwa kuifuatilia Yanga watapoteza hela nyingi sana.
Na kwa yani watapoteza hela nyingi, afu kama si wanailoga Yanga iharibu. Sasa ninasema kwamba tukutane mwisho wa msimu.
Huyu mgeni na mpira, ngoja nimueleweshe. Huyu mgeni na mpira. Wapinzani wakubwa wa Tanzania ni Simba na nani na Yanga. Ili Yanga ichukue ubingwa, lazima acheze mechi zake vizuri na lazima Simba ifanye nini? Haribu. Unaelewa?
Na ili Yanga ichukue ubingwa.
Na ili Simba achukue ubingwa, lazima Yanga apoteze mechi zake, lazima Simba afanye nini? Ashinde. Na wewe Yanga ulichukua ubingwa, lazima Simba apoteze, Yanga afanye nini? Achukue ubingwa. Kama hujui, hata Yanga wenyewe anacheza mechi zetu kwa sababu anataka ubingwa. Haya, mimi nishinde naye ashinde, bingwa atakuwa nani?
Unakubali mnacheza mechi zao?
Huyu rekodi hajui. Kwa sababu ukiangalia kuna msimu Yanga amechukua ubingwa kwa goli hizi, pointi zilikuwa ziko sawa.
Rekodi ipi? Ndio, goli ngapi?
Ushaelewa?
Sasa ngoja nimkumbushe msimu huo.
Kwa hiyo
Msimu huo nimkumbushe. Sasa nataka huo msimu. Ule msimu mechi iko Simba na Kagera Sugar. Walichezesha mchezaji ambaye ana kadi tatu za nini? Za njano sana, kadi nyekundu. Kagera akapokonywa pointi tatu akarudishiwa Simba. Wakaleta siasa, baada ya kuna Simba anaenda kuchukua ubingwa, zile pointi zikarudishwa kisiasa, akapewa tena Kagera ili Yanga achukue ubingwa kwa magoli. Huo msimu kama unakumbuka, labda mlikuwa wadogo. Simba walicheza na Kagera, mchezaji alizidi, alikuwa na kadi tatu za ngapi? Za njano. Kagera alipokonywa pointi akapewa Simba. Abishe. Baada ya Kagera kupewa pointi zikarudishwa.
mimi kumbukumbu yangu yule mchezaji alipewa kadi zilikuwa tatu, lakini zingine zilikuwa za FA. Kile kipindi walikuwa hawajaanza kuhesabia kwenye FA.
Pointi alipokonywa hajapokonywa.
Kwa sababu yani huyu hapa hajui, kwa sababu yule alikuwa na kadi moja.
Pointi Simba akamuuliza swali. Wewe muulize swali.
Kumbe ubaya bora umeanza muda mrefu.
Sasa zilirudi hazikurudi?
Wewe muulize swali. Pointi zilipokonywa zijapokonywa, wewe muulize. Zilitolewa zijatolewa?
Zilitolewa kwa nani?
Kwa Kagera zilitolewa zijatolewa?
Zikaja kwa nani?
Ajibu swali.
Zilikuja kwa nani?
Jibu. Kagera alipokonywa mechi alishinda.
Kagera alishinda ile mechi, Kagera alishinda ile mechi. Nisikilize basi.
Ndio.
Kagera alishinda ile mechi, pointi akanyang'anywa akapewa Simba.
Ndio. Simba.
Alafu tena baadaye zikarudi wapi?
Kwa nini zirudi?
Sasa si watu wamefuata yake wameangalia kwamba sio sawa.
Umeona sasa?
Mandala tumalize.
Yaani ubaya upo muda mrefu.
Umemwona Clement Mzize?
Mzize nani bwana, tunapongea mpira unataja Mzize wa nini? Wa nini? Ipi?
Ana goli ngapi? Ana goli 9.
Ana goli ngapi kama
Ngoja muone Ateba
Ana goli
umeangalia?
kesho.
9 bila, ana goli 9 bila penati.
Ngoja muone Ateba. Wewe, Ateba yupo kesho.
Ana goli 9 bila penati. Bila penati.
Jini, Ateba yupo kesho.
Ateba ana goli, ana penati 5.
Seba sana saba.
Nani? Penalti ngapi?
Ana penati 5 Ateba.
Penalti. Sawa. Huyu kuna kitu hajui.
Sasa yule hana penati.
Akitaka kujua penalti, kitu kibaya. Ukitaka kujua penalti ngumu, wamuulize Azizi Mapenzi.
Unajua alikuwa anaongoza kwa magoli nani?
Wamuulize Azizi Mapenzi.
Aliyekuwa anaongoza nani?
Yanga anaongoza nini?
Ungeulizwa swali, aliyekuwa anaongoza nani? Magoli
Kuongoza nini?
Alikuwa wa Singida, sasa kakutwa ile magoli yake.
alikuwa anaongoza
Sawa, kwani huyo Clement Mzize ana goli ngapi?
9.
Ateba ana goli ngapi?
Ana goli 7.
Kesho tuna mchezo hatuna? Piga mtu 5.
Na atafunga.
Ona mnyang'anya.
Ateba jini Ateba.
Ubaya ubwela.
Lipo mbele bana. The bad is back, the return of champion.
Nashukuru sana.
Sisi ndio tumekuja wenye nchi. Wewe unasemaje? Pisha mbele, pisha unapisha.
Yani wenye timu wako.
Kisiasa akapoa tena Kagera Yanga chukua ubingwa kwa magoli.